Niko na kocha Jimmy Msindo maarufu Jimmy Kindoki na hapa tutazungumza naye. Kwanza tutaanza hivi, Jimmy umefukuzwa? Maana naona kuna clip inatembea kwamba umefukuzwa, watu huko huyu kocha alikuja kwa mbwembwe kweli, lakini hatimaye kafukuzwa.
Sikia, mimi ni kocha msomi, kocha professional. Timu nyingi sana zinanihitaji. Kwa hiyo Saratoga hawawezi kumfukuza mtu ambaye ni potential. Si umenielewa? Ukiacha tu kufundisha, lakini na play part kubwa sana kwa ajili ya kuifanyia promotion ile timu. Kwa hiyo mimi nina kazi nyingi sana kwenye ile timu ukiacha kufundisha. Kwa hiyo Saratoga wananiona kama ni muhimili. Unajua nchi inakuwa na mihimili mingapi? Mitatu. Sasa Saratoga kama ina mihimili mitatu, basi na mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo ni ngumu sana kuja kusikia hata siku moja taarifa kwa umma. Haitakuja kutokea kwa sababu kwanza, kwa nini wanifukuze?
Au yale mambo ya kina Pablo na wewe yamekukuta?
Hamna, kwa nini wanifukuze? Mimi ni tofauti. Mimi ni professional sana kushinda hata hao unaowasema.
Ni swala la muda.
Kwa sababu unajua hiyo taarifa mimi niliiona, kuna wauni ambao wanahisi.
Hebu wataje wahuni sasa, sio useme wahuni tu.
Wauni wapo wengi, wapo wengi, wako wengi. Labda niwataje mmoja mmoja, lakini wapo wengi. Muuni wa kwanza Alikamwe, sawa?
Kamwe huyu huyu.
Huyu huyu Alikamwe, Abduli Mkeyenge, sawa bwana.
Hiyo kamati yetu naiona mbaya.
Si umeelewa? Wapo wengi ambao wana kikundi chao, wao kazi yao ni kutengeneza propaganda, kuiangalia Saratoga inafanya nini, wanategea tuharibikiwe ili wao kazi yao iwe kusambaza. Lakini mimi sishangai kwa sababu hata timu yao haifanyi vizuri. Si umenielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku hawana kazi ya kufanya, hawana cha kupromote kwenye timu yao. Wana timu mbovu, timu ya kawaida. Kwenye mashindano haya ya tunayoenda sisi kushindania, timu pekee yenye udhaifu mkubwa ni timu yao wao. Ndio mimi nawatoa kwenye ile neno lao sio Instagram, nawaita Instadrama. Kazi yao yani wao ni mambo ya drama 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 drama, ndio kama hivyo hivyo fanya.
Ya walikuja na biashara wakaja na vitu vingi kweli, kama unakumbuka sijui Insta nini, biashara zikawa kibao, quality players wakatuambia wapo wengi kwenye timu yao. Wewe vipi ukiwaona na namna ambavyo wanacheza? Wewe ni kocha, ukiachana na kocha wa Saratoga, unaona tu wachezaji unasema huyu anaweza, huyu hawezi.
Yeah. Labda nikwambie Instagram wale timu hawana, kwa sababu wana wachezaji wazuri ambao sio wazuri kwenye michuano hii. Kwa sababu hii michuano unaweza kumchukua mchezaji wa ligi kuu akashindwa kuperform, ina wachezaji wake. Na ndio maana unaona mechi yao ya kwanza walipoteza. Na sio hiyo tu, hata mechi inayofuata wanacheza Jumamosi lazima wapoteze. Kwanza nitaicheza. Kwa sababu wameshanitibua, nitaicheza mechi yao. Yaani lazima nihakikishe wao wanawahi kuondoka kabla hata ya kwangu mimi.
Haya, huyo ni Jimmy Kindoki, naitwa Irene Kilango, nyuma kamera yupo Esther Msofa, lakini pia tupo na dereva Banze hapa. Nitazungumza mambo mbalimbali kisha na michuano ambao wanashiriki, lakini pia nitazungumza kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara, michezo minne na mitano iliyobaki kwa Simba, minne kwa Young African, lakini na mambo mengine ya usajili kama ambavyo tumesikia Aishi Manula anakwenda Azam, lakini pia Fiston Mayele anatakiwa na RS Berkane. Hizi stories zimekuwa nyingi, lakini pia Morrison amesema kwamba hatima yake ni kesho Jimmy, na nahisi hizo taarifa unazo.
Yeah, ni taarifa nzuri kwa mchezaji mzuri kama yule Bernard Morrison, mchezaji ambaye anapokuwa uwanjani lazima kuna kitu atakupa. Niliwahi kusema na leo narudia kwamba isingekuwa Bernard Morrison huenda hata Simba Sports Club asingeweza kufika robo finali, kwa sababu nenda katoe mchango wa Bernard Morrison kwenye mechi za kimataifa, utagundua kabisa Simba isingeweza kufika pale ilipofika. Kwa hiyo Morrison ni mchezaji mzuri, isipokuwa na mapungufu yake nje ya uwanja ambayo sisi walimu tunaambiwa, mwalimu unapopata mafunzo unakuwa wewe ni mzazi kwa mchezaji, unakuwa ni counselor kwa mchezaji, unakuwa mwanasheria, unakuwa kila kitu kwa mchezaji. Kwa hiyo tunaamini kama timu atakayoenda kusajiliwa hiyo ambayo tunaisikia, naamini mwalimu ataenda kumbadilisha. Na ni wakati sahihi sasa wa wale wanajiita wataalamu wa psychology kumtafuta huyu, kukaa naye chini na kumpa sasa mfumo mzuri wa maisha ya nje ya mpira unatakiwa uweje, ili aweze kukopu na mazingira ya Tanzania, ili aweze kufanya kazi yake kwa usalama zaidi. Lakini yoyote atakayemsajili sasa hivi anakuwa kama ameokota mchezaji mzuri.
Za ndani kabisa, za ndani. Hebu tuambie za ndani anaenda wapi? Maana Jimmy wewe hujai kukosa, yani hata kama ni kocha wa Saratoga lakini za ndani unazo.
Mimi niliwaambiwa siku moja wana Yanga kwamba ikitokea Morrison anarudi Yanga wampokee. Tena wampokee kwa mikono miwili, kwa sababu Yanga sasa hivi inakwenda kushiriki michuano ya kimataifa na inahitaji nguvu ya wachezaji wengi. Tunaamini wapo wachezaji wengi, lakini bado Morrison kwa kari yake hii bado ni mchezaji mzuri. Ukizingatia sasa hivi Saido ameondoka, si umenielewa?
Kama Saido ameondoka, maana yake Morrison anaweza kukava winga moja ya kushoto. Kama anatokea kushoto anaingia ndani, anatokea kushoto anaingia ndani. Na nyinyi mnajua mpira wake wa Morrison utatoa utoi. Si umeelewa? Kwa hiyo hata kama ingekuwa ni timu yangu mimi hii Saratoga, Morrison si yuko kaachana na timu yake, mimi namsajili kwa sababu najua. Nenda katika ligi kuu, nenda kaangalie position anayocheza Bernard Morrison, nenda kalinganisha wachezaji wanaocheza namba hiyo kwenye timu zingine zote, hawamfikii kwa namba. Sasa unasemaje ni mchezaji mbaya? Alafu kwa nini watu, yani si, pointi ya msingi ya kusema Morrison asirudi Yanga ni ipi? Amefanya nini? Yaani mtu aseme sasa huyu kafanya nini?
Aliwageza labda wana Yanga kwa kipindi kile ambacho alikuwa anaondoka Yanga na kwenda Simba.
Aliondoka kimakosa. Aliondoka kiubaya.
Kwamba sasa hivi mnakiri kwamba hakuondoka kiubaya, ilikuwa ni masuala.
Ndio mimi nakuuliza wewe, yani watu ambao labda wanakataa waseme aliondoka kwa sababu kesi si iliunguruma pale na majibu yalitoka, yalitokaje?
Waulize sasa hao mashabiki wa Young African.
Nijibu. Kwa sababu nyinyi si mlikuwa mnaenda kucover story. Si mlikuwa mnaona Morrison anapambana huku na huku, majibu yalikuwaje?
Kwa mko tayari kabisa kumpokea Bernard Morrison na awe mchezaji wenu halali na wanayanga mtamshangilia kama ambavyo hapo awali wakati anawafunga Simba ile match 8 mlishangilia.
Yaani ni mimi hapa binafsi narudia tena, kama nilishawahi kumchukia ndani ya nafsi yangu Bernard Morrison, basi anisamee. Huenda nilikuwa namchukia mtu ambaye simfahamu vizuri, lakini yule ni mchezaji mzuri sana. Sio, umenielewa? Na ukimtumia vizuri anaweza akakupa kitu kikubwa sana. Yanga inamhitaji Bernard Morrison. Kwa Yanga hii inayoona mimi bado inamhitaji, na ana uwezo wa kucheza Tanzania, na quality yake ya kucheza Yanga bado anayo. Kwa hiyo sioni mimi sababu za watu kusema, unajua mtoto akinyea mkono uwezi ukafanyaje kukata. Unachofanya unasafisha, maisha yanaendelea. Lilishatokea, limetokea, aliyeshinda alishinda. Leo kijana kama anaamua kurudi, wampokee kwa mikono miwili, tumhukumu kwenye kazi yake ya uwanjani, sio kwenye masuala mengine ya nje ya uwanja. Kila mtu ana maisha yake ya nje ya uwanja, hata mimi na maisha yangu nje ya uwanja, hata huyu ambaye anamkataa na maisha yake nje ya uwanja. Sasa unamhukumu wakati wewe mwenyewe una mapungufu.
Haya, turejee kwako kocha, story za Aish Manula, Air Manula, Air Tanzania, mwenyewe anajiita Air Manula. Ukimwangalia Air Manula labda na hizi tetesi za kwamba yeye anakwenda Azam FC, umepata hizo habari na
Hizo habari sijazipata, lakini wachezaji ni wafanyakazi, wanaangalia maslahi zaidi, na sasa hivi ukiangalia upande ule kidogo kwenye swala financial hawako stable. Kwa hiyo mchezaji lazima ajipime kwamba nikiendelea kukaa hapa maendeleo yangu yatakuwaje. Wewe unafahamu kuna self development ya mtu binafsi kwamba mimi natakiwa kila mwaka nijikute napiga hatua. Sasa kama sina kitu kwa mwaka huu, nimekaa mwaka mzima hamna nilichokifanya, lazima nitafute changamoto nyingine ya maisha. Kwa hiyo akirudi kule ambapo alikuwa ni sehemu sahihi, kwa sababu Azam wana pesa, ndio timu tunaweza kusema timu tajiri Tanzania, si umeelewa? Sasa kwa nini usiende? Kila mchezaji anatamani kucheza Azam, kwa sababu Aishi Manula sasa hivi hahitaji tena sijui kunyanyua kwapa, hahitaji, kashafanya vitu vingi, amesha tuprove kwamba yeye ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo ni wakati wa kutafuta pesa. Anaelekea ukingoni, lazima ajiongeze, atafute fedha ili awekeze zaidi. Atakapofika muda kiwango chake kimeshuka, tayari ana vitu vingine vinaweza vikamsaidia kupata pesa. Kwa hiyo Azam ni sehemu sahihi kwake, kwa sababu huku kwingine kama unaambiwa hata mishahara yenyewe ni shida. Sasa hamna mchezaji ambaye atakayekubali kukaa sehemu ambayo kidogo fedha ni tatizo.
hiyo story umetoa wapi?
Wanasema watu, mimi nimesikia ni tetesi.
Okay, kwa hiyo dili la Manula na Azam limeiva kwa hizo tetesi ambazo unazisikia na alikuwa ndani, lakini pia umesema upande wa pili huku mambo kama hayako vizuri. Lakini juzi tumemsikiliza CEO Barbara wakati kuna ile kampeni ya nani zaidi pale Serena Hotel, na Barbara alizungumza kwamba mpaka sasa wamechangisha milioni 60 za uwanja, lakini pia maendeleo ni mazuri na hata zile fedha ambazo watazipokea kwenye kampeni ya nani zaidi zitakwenda kwa ajili ya kutengeneza uwanja wa Simba Arena. Kwenye hili Jimmy, una nini cha kuzungumza?
Nimesikitika sana yani, kwa sababu no, yani tusiweke kwenye engo ya utani sana, kwa sababu hili jambo liko very serious.
Mbona masikitiko sasa?
Haiwezekani kwa klabu, taasisi kubwa kama ile yenye washabiki ambao wanaipenda timu yao, alafu kwa miezi takribani 6 wanachangisha milioni 60. Hebu jaribu tujifikirie, uwanja unahitaji hela nyingi sana. Zile nyasi tu bandia si chini ya milioni 100.
Si umeelewa? Bado hujafanya transportation, hujafanya importation, sijui tax hapo nini, kila kitu.
Lakini mwekezaji si alisema atatoa bilioni 2,
Kwa hiyo manake kwa miezi sita wameshindwa hata kupata hela ya kununua nyasi tu. Hebu jifikirie hapo. Hao watu hapo serious kweli? Simba ni wabaili sana. Mashabiki wa Simba asilimia kubwa ni wabaili. Wewe chunguza, wanapenda viingilio viwe vya chini, wanapenda vitu vya chini chini, gharama gharama ndogo ndogo. Ukishawaambia mambo makubwa tu wanaruka. Unaona, watazame kwenye jezi. Wakitengenezewa jezi hawataki ziuzwe 30,000. Utasikia jezi ya Simba 25,000. Yanga akitengeneza jezi anauza 35,000. Kwa Yanga ameshajua mashabiki wake wanaipenda timu yake, timu yao kwa dhati. Kwa hata ukiwekea kiwango kikubwa wanatoa, kwa sababu wanajua hii inaenda moja kwa moja kuisaidia club. Sasa wao hili jambo la msingi la uwanja mimi nilitegemea ndani ya hii miezi 6 tumeshapata hizo bilioni kama ni 11 ni ngapi, watu wanaanza kutengeneza uwanja. Sasa tuko miezi 6 na unachangisha milioni 600. Milioni 600 mimi ukinipa miezi milioni 60 mimi ukinipa miezi 6 nazichangisha mimi kama Kindoki kwa kutumia tu akaunti yangu.
milioni 60.
Niwaambie tu watu bwana, watu wa Yanga wanahitaji uwanja. Miezi 6 milioni 60 mimi nachangisha. Sasa mimi naweza kuchangisha milioni 6 60. Wao taasisi kubwa kama ile wanashindwa kuchangisha bilioni 11 ndani ya miezi 6, ambao wao wana ushawishi, wana mamlaka. Si umeelewa? Viongozi kwa nini washindwe kuchangisha kitu kama hiko? Issue ni strategies. Umeelewa? Namna gani unawafikia hawa watu wa chini? Na hii tulishasema. Na hii kazi kubwa inatakiwa ifanywe kwenye kitengo cha habari na hamasa. Kile kitengo kimelala. Watu kazi kubana pua tu. Sasa mwisho wa siku hawezi kufanya vitu vya msingi. Kweli tena hawezi kufanya vitu vya msingi. Shauri yao. Shauri si Yanga wao wanaondoka. Wakija Yanga unaona sasa hivi wamefanya transformation, kadi zile za wanachama.
Kwani nyinyi mna uwanja kwani?
Jana ulimsikia Manara anakuambia wako watu elfu ngapi? 40,000, si ndio? Sasa chukua 40,000 mara 35,000. Ni shilingi ngapi hiyo? Bado watu wanaendelea kujiandikisha na zinakuja kadi za mashabiki. Zile ni za wanachama, zinakuja za mashabiki kukusanya mzigo. Kwa hiyo utaona hata katika ile shindano liliweka hii, utaona tu hata Yanga anashinda kwa sababu Yanga wako very active kwenye masuala ya timu yao. Very active. Simba kidogo wako sulani. Simba kazi yao wao wana mmoja Dewji alishawazoesha kwamba kila kitu anafanya yeye. Si umenielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku hata kwenye mambo ya msingi wanataka tena afanye yeye. Yeye anatoa cha kwake na nyinyi mtoe cha kwenu. Kwenye kugawa timu hawataki. Wanataka asilimia 51 zibaki za klabu, si ndio? 49 ziwe za mwekezaji. Mwekezaji anatoa bilioni 2, basi nyinyi wenye asilimia 51 changieni, ndo amechanga milioni 60. Sasa hapo una watu kweli? Wapunguze ubaili. Ndio watafanya mambo ya msingi. Ubaili siku zote mkono mfupi hauwezi kukufikisha popote.
Okay, ndani ya uwanja msimu huu Simba wenyewe akiwemo meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali amekuambia kwamba hawako vizuri katika ndani ya uwanja, lakini wao wanajipanga hivi sasa kutokana na wao wamemaliza msimu, yani ukiachana hizo mechi. Kwa nini?
Kwa nini wanasema wapo vizuri mwisho wa ligi? Wakati sisi tuliwaambia wakati tu timu inaanza kucheza tulijua na tukawaambia mara ngapi nyinyi tumefanya interview, niliwaambia Simba wako vizuri na tatizo 1 2 3. Nendeni mka preview material yenu mtakuta hizo interview sisi tuliwaambia kwa usajili huu, kwa sababu wachezaji hawa tunaowaona wanakuja kuperform wameshachezaga huko muda mrefu na hata umri wao umekwisha enda, si umeelewa? Mpaka sisi tunakuja kuwaona maanake washatumika sana. Wewe ukiwasajili wale wamekupa sana labda miaka miwili, baada ya hapo wanaanza kudrop.
Sasa Jimmy, ukipewa panga ukaambiwa fyeka pale Simba, unaanza kufyeka, hebu tajia hata 7 8 ambao unaweza kuwafyeka kwa haraka haraka.
Mimi pale bila huruma, ukinipa nafasi kama mwalimu nisajili wachezaji wapya na wengine wanipishe, manake moja kwa moja nitaanza na Kagere na muondoa, Pasco Wawa na muondoa, John Bocco na muondoa, Onyango na muondoa, Mzamiru sijui nani na muondoa, Mkude piga panga, Mugalu piga panga, mwingine nani? Si saba umetaka? Nimekutajia 8 hao.
Lakini nimeona hapo umegusia eneo la La striker washambuliaji wa Simba.
Mpaka mabeki nimegusa katikati, beki huku mwisho.
Unamuondoa, umegusa, yes. Lakini nikianzia hapo kwenye eneo la ushambuliaji, umemuondoa Bocco ambaye amekuwa MVP kwa misimu minne mfululizo.
Ameflop.
Lakini msimu huu tunaona ameflop, lakini ni kawaida, wenyewe wanasema kwamba kwa striker kuna kipindi inakuwa kibaya kwake, lakini anaweza akarejea kwenye nafasi yake. Au unamtaka Saratoga?
Hawezi kurejea. John Bocco ameshacheza kwa heshima sana kwenye nchi yetu. Ameonesha kile kiwango ambacho Watanzania wengi walikuwa wanakitarajia na tukampenda, tukamuimba. Sasa hivi lazima tukubali kuna turning point ya kwenye kila kitu unachokifanya katika maisha. Unaweza ukawa tajiri sana, kuna muda utajiri utapungua. Unaweza ukawa unakimbia sana, kuna muda mbio zitakimbia. Kwenye kila kitu lazima kuwe kuna kupanda na kushuka. John Bocco ameshuka na sio rahisi kurudi tena, kwa sababu hata ligi yenyewe tunayoiendea sasa hivi ni ligi yenye ushindani sana. Vilabu vingi vinasajili wachezaji ambao quality yao ni ya juu sana. Hebu angalia tu sasa hivi Singida Big Star sio All Star. Angalia usajili wanaofanya. Kwa manake wanajidhatiti kuja kufanya makubwa zaidi. Sasa ukienda na striker kama hao tunaowasema, uwezo ukafanikiwa. Si umeelewa? Tafuta, itazame Yanga, muangalie Mayele. Muangalie Bocco. Unaona kuna watu wawili tofauti. Si umeelewa? Muangalie George Mpole, tayari anajua ni modern striker, anaweza kucheza ligi ya msimu huu hata msimu ujao. Chukua yule, weka hapa kwako. Bocco kwa sababu ameflop na tulishamtumia na ameshatupa mafanikio, ni muda wake kutafuta changamoto sehemu nyingine. Hatusemi kwa ubaya, lakini ndio mpira, sababu ni mchezo wa wazi. Tunamhukumu mchezaji kwa namba zake. Namba haziruhusu msimu huu. John Bocco gari inakuja kuwaka mwishoni. Sasa hata msimu ujao unaweza kuta tena gari kawaka mwishoni. Mwisho wa siku atakuwa wanaisindikiza Yanga tu. Kwa hiyo ukinipa nafasi nipange pangua pale, mchezaji naweza nikamwacha, labda Aishi Manula, labda kidogo Shomari Kapombe na Shabalala na Inonga, si umeelewa, na Sako. Basi labda angekuwepo na Bernard Morrison ningemwacha, lakini hao waliobaki wangewapa tu mkono wa kwaheri. Huu ni mpira, kwa sababu mkikosa matokeo mashabiki wanalalamika, wanawarushia chupa, mpaka ajira zenu zinakuwa hatarini. Sasa ili kunusuru ajira yako, sajili wachezaji ambao wanaendana na modern football.
Jimmy, umekuwa shabiki wa Yanga chana na ukocha wako kwa misimu minne ambayo ulipitia magumu, machozi, jasho likikutoka uwanjani baada ya dakika 90, unaona wenzao wananyanyua makwapa, wanapata ubingwa kama ambavyo uliona msimu uliopita Simba alikabidhiwa kombe mbele na Mungu, Yanga mkapambana kweli, mkawapa heshima ya ubingwa na mkawafunga nadhani bao 1-0, bao lilikuwa la Mauya. Ukiachana na hayo yote, unaiona Simba labda msimu ujao ikarejea katika nafasi yake ambayo amekuwa nayo katika misimu minne iliyopita? Mbona unaweza kucheka Jimmy?
Ngoja nikwambie, Simba hawezi kurejea kwenye piki yake aliyokuwa, kwa sababu msimu ujao anaanza tena upya. Umenielewa? Hiyo miaka minne ambayo unasema alipata mafanikio, kuna miaka mitano huku nyuma au minne au mitatu aliteseka akiwa anaitengeneza timu. Kwa wakati anateseka anaitengeneza timu, akaja kupata mafanikio baada ya muda fulani, miaka mitatu mfululizo, ndio anakaja kuanza kuona mafanikio ya yale aliyokuwa anayaandaa. Sasa kwa mazingira kama hayo, pia anahitaji muda kuandaa tena timu, kwa sababu msimu huu lazima atapiga panga wachezaji wengi, ataleta wachezaji wapya, kafukuza na kocha, atakuja kocha mpya. Si umenielewa? Kwa hiyo hapo anahitajika sasa atengeneze muunganiko, wachezaji wazoeane, waangalie kuna try and error kwamba huyu anafaa, huyu hafai, tunajaribu tunaacha. Kwa hiyo ana miaka kama mitatu tena ya kutengeneza timu ili iweze kucompete tena. Wakati huo kama Yanga ataruhusu makosa ambao waliyafanya Simba ya kuuza wachezaji waliokuwa wazuri. Mfano sasa hivi wana wachezaji wengi wazuri, unaona Aucho, Bangala, Mayele, nani, combination imebalance. Wakianza sasa kuwauza wale mmoja mmoja, mwisho wa siku na wao sasa watapitia hiki ambacho wanacho struggle sasa hivi Simba, wanashindwa kutengeneza muunganiko ule waliokuwa nao mpira biliani, wanatafuta hiyo combination hawaipati kwa sababu wachezaji wameshagawanyika, huyu yupo kushoto, huyu yupo kulia, huyu hayupo. Kwa hiyo ndio maana kueleza kwamba Simba itapata tabu sana kwa msimu unaofuata, kwa sababu watakuwa na kujaribu kwingi na kujifunza kwingi kuliko Kuitengeneza kuliko kuwa na timu iliyokuwa bora, kwa sababu watakuwa wanatengeneza wenzao tayari wameshapata momentum. Watakachofanya wanaangalia mapungufu yako sehemu gani, ndio wanaanza kuingiza wachezaji wawili watatu. Yanga inahitaji labda wachezaji watatu tu wa kimataifa pale, basi apatikane wing, apatikane striker ya kumsaidia Mayele, apatikane na fullback ya kushoto ili Kibwana arudi kulia ili asaidiane na Shaban Juma. Yanga inarudi kuwa imara.
Tumeanza kwa watani zako, labda tukija kwa wewe mwenyewe binafsi, Young African pale ukiona Saido amemalizana na Yanga na Yanga imemwachia, lakini pia kwa upande wa striker yupo Makamba ambaye ana goli moja tu kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwenye wings pale mashabiki wanalia na Moloko, lakini kiwango pia cha Chico Ushindi, lakini pia namna ambavyo Onkane lakini pia Dickson Ambundo wamekuwa wakipokezana kwamba hawaendi pamoja kama ile Miquissone na Chama walivyokuwa katika upande wa kiungo msimu wa 2019 2020 ilivyokuwa ya moto. Unaona nini kwa Yanga? Labda wachezaji gani wapunguzwe? Bila ushabiki hapo, wewe ni kocha sasa.
Usiniambie sio ushabiki. Na kueleza ni kwamba Yanga inahitaji iongeze striker mmoja, Yanga inahitaji iongeze left wing mmoja, Yanga inahitaji iongeze left fullback mmoja ili Kibwana akasaidiane na Shaban Juma. Left wing tumeona Saido kaondoka, kwa hiyo automatically kule nafasi ile bado ipo. Mayele kuna wakati ule ni binadamu, anaweza kamka yuko vizuri, anaweza siamke vizuri, akachoka, akapata fatike, apatikane mtu mbadala mwenye uwezo kama Mayele. Nadhani maboresho ni hayo tu ambayo yanahitajika.
Wangapi sasa waondoke?
Sasa hapo
Sababu ukiona pale kwenye kanuni za ligi kuu,
bado ana nafasi, sababu walikuwa bado wamebakisha wachezaji wawili, si ndio? Kwa hiyo na huyu kaondoka, maana nafasi tatu tayari zinatosha.
mbona kama kwa upendo wako umeupendelea sana Jimmy, hamna kwa hamna pale, hamna anayeondoka.
Yani unajua sasa wewe ngoja nikuulize swali. Hivi wewe Irene, gari yako ina mafuta, tairi zina upepo, insurance ipo, kwa nini umeogope traffic? Maanake umekamilika.
Lakini si lazima dereva mpokezane kwamba mimi nitaendesha leo, kesho ataendesha Esther.
Yanga ndio nakueleza hivi, ndio maana nikakueleza maboresho hayo yafanyike kwenye hayo maeneo. Sio kwamba hayo maeneo hayana wachezaji. Wachezaji wapo, na ndio maana unaona Yanga mpaka leo haijafungwa. Kwa hiyo ina kikosi imara, inachohitaji wasianze kutoa tu watu, kufukuza, kufanya nini, kuuza. No. Waboreshe kwa kuongeza. Yani tutafute mbadala. Kibwana Shomari anacheza nafasi ya kushoto, lakini ni position yake kweli? Kuna wakati Faridi Musa anacheza upande ule, si umeelewa? Lakini Faridi Musa sisi tunamjua ni wing. Kwa hiyo tutafute watu sasa kulingana na hayo maeneo niliyokutajia, left fullback, left wing, anatafuta striker mmoja wa kusaidiana na Mayele, lakini vile vile tunaweza tukatafuta hata kiungo tukiamua kuongeza mwingine, si mbaya, lakini sisemi kuuza, kwa sababu ukiuza unarejea yale yale walioyafanya Simba. Mi sioni mchezaji wa kumuuza Yanga, naona wachezaji wa kuongezea tu. Kama wataamua wachezaji wenyewe kuondoka waende, na ndio maana unaona mpaka leo wachezaji hawaachiwi, wanaongezewa tu mikataba, kwa sababu timu imesha kliki, mifumo imekubali. Unauzaje? Ukiuza unaenda kutengeneza tena kazi mpya kwa mwalimu aandae tena watu mpaka wazoeane hiyo, na kwa sio leo mpira upo hivyo. Unajua mpira haupo kwamba kiatu hiki kisha lazima ninunue hiki kingine. Kimeisha, lakini bado sinaweza kukusogeza hadi mwisho wa mwezi upate hela.
Haya, kwa kumalizia, kuna story zinasambaa mitandaoni kuelekea uchaguzi kule kwa upande wa watani zako kwamba management haiko vizuri. Hizi story umesikia Jimmy, na labda kuna kitu gani unaweza kushauri hapa kutokana na kile ambacho amekizungumza Kassim Dewji? Nadhani ulimsikia kwa sababu ni mwanamchezo na unafuatilia haya.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, Jimmy, ikitokea umekuwa kiongozi sehemu fulani, siku yako ya kwanza kuingia ofisini utafanya kitu gani? Yaani ile umefungua mlango wa ofisini ukaingia umetulia kwenye kiti chako, utafanya kitu gani? Hilo swali ndio lipaswa viongozi wa Simba wengi wajiulize. Unapoenda kwenye taasisi yoyote, lazima ujue majukumu yako yanapoanzia na yanapoishia. Ikitokea wewe hujui majukumu yako yanaishia wapi, utaanza kuingilia majukumu ya watu wengine, utawakwaza automatically. Umeelewa? Sasa Simba ina ombwe la uongozi. Hii lazima tuongee kama wana michezo, ili wao, unajua Simba ikiwa bora na Yanga ndio itapata mshindani halisi.
Kuliko Simba ikiwa dhaifu, Yanga haiwezi kupata mshindani halisi. Na ndio maana unaona sasa hivi ikitokea Simba na Yanga zinacheza, automatically Yanga wanaenda tu akiamini tunaenda kushinda. Kwa sababu kama Yanga ilikuwa haiko vizuri, Simba haikuifunga. Yanga iko vizuri, Simba hawezi kuifunga. Sasa hii inaanzia kwenye management. Niliwahi kusema kwenye mpira kuna kitu kinaitwa triangle. Tuna technical bench, tuna wachezaji, lakini tuna management. Management tunaiweka juu kwa sababu wao ndio watchdog wa hawa wengine wote wawili. Sasa lazima huku juu kuwe stable. Kila mtu lazima ajue majukumu yake. Sasa shida ya pale ni kwamba mtu anaingia kwenye kazi anataka kuweka misingi yake yeye na kuilazimisha lazima iende. Wakati huu anashindwa kuamini au kuelewa kwamba kabla hajaja yeye kuna mtu aliweka misingi pale Simba na iliwapa mafanikio. Na ndio maana unaona leo hii watu wanamuimba Barbara, lakini wanashindwa kujua behind Barbara kulikuwepo na mtu anaitwa Senzo ambaye aliweka misingi yake pale ya Simba ambayo ameenda nayo mpaka wanakwenda robo finali. Leo hii ukiikataa ile misingi ukataka kuweka yako, sasa lazima uwe na background nzuri basi ya mpira. Kinyume na hapo utafeli. Na ndio maana unaona leo Simba inafeli. Inafeli kwa sababu strategy zao yani sio zile ambazo mpira wa Tanzania au Afrika unataka. Unaenda kumleta kocha, unasema kocha amefundisha sijui wapi Madrid, sijui Spain. Hata clip moja una akifanya session. Hilo la kwanza. Je, huyu kocha umemfanyia research ya kutosha kwamba anaweza akafundisha mpira wa Afrika? Mimi sikufichi, angekuwepo Aussems, angekuwepo yule kocha ambaye mimi napendaga kumtania Kishingo, si napendaga kumtania hivyo, lakini sio kwamba ndio jina lake. Nilikuwa namtania Kishingo.
Farabati sasa hivi.
Wale hawa makocha wawili wangekuwepo Simba ya msimu huu, basi ile wanaosema nusu finali sio finali Afrika wangefika akiwepo na Senzo. Simba watazunguka, lakini watamkumbuka Senzo mastermind. Senzo alitengeneza misingi mizuri sana pale na angeweza sana kuzisumbua timu za Afrika kwa sababu ameishi kwenye mpira wa Afrika. Senzo ni mzuri kwenye mpira wa Afrika, Senzo ni mzuri kwenye management, Senzo ni mzuri kwenye strategy za mipira yetu hii ya Kitanzania. Sasa mtu kama yule ukiruhusu akiondoka, alafu useme una compete naye, huwezi, kwa sababu alichoanzisha mtu wewe mwingine huwezi ukakifanya, utakosea tu, kwa sababu yeye ndo ana plan yote ya kile kitu ambacho amekianzisha. Kwa hiyo kwa kufupisha tu ni kwamba kuna ombwe la uongozi, wanatakiwa sasa kama wanaweza wamtafute Senzo awaambie zile plani alizokuwa ameziplani alikuwa na maana ipi, wakae darasani waanze kufundishana. Kinyume na hapo itakuwa ni try and error. Utakuwa anafanya na kukosea, anafanya na kukosea, wanajaribu, mwisho wa siku wanawasindikiza wenzao, lakini bado wana nafasi ya kurekebisha. Cha msingi waangalie kama kiongozi hajui mipaka yake ya kazi, hajui majukumu yake, unakaa naye wa nini? Sasa hivi angalia viongozi wale wa ndani kabisa wenye Simba yao, unawaona wewe? Hawapo, watu wameondoka, watu wanafukuzwa, yani wanakuwa pushed out. Hii Simba ni yetu sisi, tuacheni tufanye kazi. Sawa, watakuacha, unajua misingi kweli ya hiyo timu. Sasa wenyewe timu ikifanya vibaya wanaumia, ndio maana unaona sasa wanaanza kuamka mmoja mmoja. Juzi umemsikia mzee wangu anakwambia siendi Mwanza, najua Simba inaenda kufungwa. Yule mzee ni mtu wa ndani, yani hata ukichana damu yake unaweza kukuta ina DNA ya mnyama kabisa Simba. Kia anakwambia Simba inaenda kufungwa. Anaongea vile sio kwa sababu anapenda Simba ifungwe. Anajua mipango na mikakati wanaoenda nayo kwenye hiyo mechi sio wao walioizoea, kwa lazima wafungwe tu. Umenielewa? Anakuja mtu mwingine Dewji Kasim, si ndio? Anakuja anaongea vitu kama vile. Wale ni viongozi waandamizi wa Simba wa muda mrefu, masinia. Ukiona wanaongea vile manake kuna tatizo ndani, kuna mtu hataki kushaurika, kuna mtu hataki kuambilika. Sasa ni muda mwafaka umefika, kama kweli wanataka mafanikio ya kweli, wamuondoe huyo mtu. Wakiendelea kumwacha wataendelea kupotea. Simba hii tunaiona ilikuwa imara, ambapo hadi nchi mbalimbali za Afrika, mataifa makubwa walishaanza kuiogopa Simba, walishaanza kuogopa kwa Mkapa, wataanza kupaona pa kawaida kama wataendelea kumkumbatia huyo mtu ambaye bado mipango yake hajakomaa kwenye mpira.
Mwisho kabisa mimi mpe neno moja Ally Kamwe. Naona umeongea lakini Ally Kamwe yuko pale na anakusubiria ukacheza, labda utatolewa kwenye michuano hii, lakini pia Insta United itabaki.
Mimi niwaombe waandaaji wa hii michuano, ikitokea Ally Kamwe na timu yake Insta United wamevuka kwenye hatua inayofuata na sisi tukavuka, hebu atupange kwanza kundi moja, tukutane kwanza, afu niwaoneshe jeuri kwa nini nimeitwa kocha msomi.
Mkutane.
Kuna vitu ambavyo mimi ninavyo makocha wengi hawana. Mimi ukocha wangu na ubora wa ukocha wangu utaonekana baada ya mechi inayofuata. Nimetoa sare 2 kwenye kundi langu, mimi na points 2, anayeongoza na points 3. Maana ni kundi gumu, waliobaki wote wana pointi moja moja. Kwa maana yake mimi na huyu aliyeongoza mimi nakuja kucheza naye, nikimfunga mimi nakuwa na points 5 nakaa juu kileleni.
Unaongea kirahisi sana Jimmy.
Sasa yeye hali anachechetuka na nini? Yeye atulie, timu yake haina pointi hata moja, atulie. Lakini bado ana nafasi ya kuniomba ushauri. Mimi yeye hajawahi kushinda. Basi hata hizi sare, maana najua anatamani hata hizi sare apate. Hapati. Haja niulize basi sare hizi.
Inawezekanaje?
Kwa sababu kama ukitupima, maana wenyewe sasa hivi wanasema sare za Kaze kufungwa kwa Pablo. Sasa ukipima nani Kaze nani Pablo, kati ya mimi na Ally Kamwe.
Noma sana.
Watanzania hapo nawaachia wao waseme. Mimi natoa sare, mwenzangu anafungwa Ally Kamwe. Nani Pablo nani Kaze?
Shukrani.
Watujibu hao.
Haya, Ally Kamwe, nahisi umepata ujumbe wako, lakini pia mnaweza mkakutana mkapeana ujuzi kama ambavyo amekuambia Jimmy Msindo maarufu Jimmy Kindoki. Naitwa Irene Kilango, nilikuwa na Esther Msofi na yote haya yaliyotolewa hapa na Jimmy Kindoki tutayaleta kupitia Global TV. Naitwa Irene Kilango, kwa heri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.